Dola ad-Dawla Uthmania au wengine wanasema dola ya Ottoman, muasisi wake wa kwanza alikuwa ni Uthman, pamoja na kwamba tunaambiwa aliitwa ni muasisi wa kwanza baada ya kufa, kwa sababu hakufanikiwa zaidi kupangilia zile taratibu za dola na nini. Ala kulli hal, lakini dola hii kitu cha kwanza asili yake ni kwamba Waturuki walitoka katika eneo la Asia wakakimbilia katika eneo linaloitwa Al-Anadol, na walipofika huko walifanikiwa kupata eneo. Eneo hili walipatiwa na kiongozi wa dola ya Asaljukia ambaye alikuwa anaitwa kiongozi Sultanu Alauddin. Na kipindi hicho kabila hili la Wakai wakati linakimbia, na si kabila moja tu, yalikuwa makabila mengi. Wakati anakimbia vita kutoka Asia yanakwenda eneo la Anadolu, ilikuwa wanaongozwa na mzee mmoja anaitwa Suleiman Shah. Mzee huyu aliongoza haya makabila kwa ajili ya kwenda kutafuta salama wa makabila haya katika dola ya Saljukia. Kwa hiyo wanachuoni wameeleza kuhama kwa makabila haya, lakini mzee huyu Suleiman bin Shah alifariki. Kuna sehemu alifika katika mto fulani unaitwa nini, katika mto unaoitwa Haudhu al-Furati. Wakati watu wanavuka katika yale maji pale katika mto huo, mzee huyu kusema kweli Allah alikadiria ajali yake iwe pale, basi mzee hakuweza kuvuka pale akafariki. Kwa hiyo walichofanya wale watu wakaamua kumzika yule mzee katika eneo lile. Mpaka leo kaburi lake lipo maeneo hayo. Na baada ya kufariki mzee huyu Suleiman bin Shah, alisimamia ile ziamatu al-ashira, kule kuongoza ile kabila ukoo, alikuwa ni mtoto wake ambaye anaitwa Artughru, Artughru ibn Suleiman ibn Shah. Kwa hiyo yeye akaamua kulichukua lile kabila akaenda nalo katika eneo la Al-Anadol. Washaraka Sultan Al-Saljuqi Alauddin. Kwa hiyo Ertughru alipofika katika eneo hili la Al-Anadol ambalo lilikuwa linasimamiwa na kiongozi na dola inayoitwa As-Saljukia inayoongozwa na kiongozi ambaye anaitwa Alauddin, ikawa Artughru amepata nafasi kwa huyu mtawala. Kwa nini alipata nafasi kwa huyu mtawala? Kwa sababu ya kupigana na watu wanaoitwa Al-Mughuli. Hawa watu Al-Mughuli kusema kweli wana historia mbaya sana. Al-Mughuli walivamia dola nyingi sana za Kiislamu na kuzivunja vunja. Kwa hiyo Artughru yeye akaanza kupambana na hawa watu, na kwa hakika walijaribiwa sana, walipatwa na masaibu makubwa, waliangamizwa, ndugu zao wengi waliuawa sana. Lakini Ertughru hakuishia pale, bali aliendelea kupambana zaidi. Na kiongozi wa daula Asaljukia alipoona namna Artughru anavyopambana, akaamua kumpatia mantika, eneo maalumu aishi yeye na kabila lake. Ilikuwa mwaka 628 Hijiria, sawa na mwaka 1133 katika kalenda hii ya miladia. Ninasemekana pia alimpatia maeneo mbalimbali ikiwa eneo la Sughudi, Dumanij. Maeneo haya ambayo alipatiwa Ertughru yalikuwa yamepakana na dola kubwa ya watu hawa wa msalaba ambao walikuwa wanaitwa Albizantia. Kwa hiyo Kiongozi wa Saljukia akaamua kumpatia Ertugrul maeneo hayo aishi yeye na kabila lake. Wamanahahu, na akampatia jina akamwita Harisul Hududi, kwamba huyu ndio atakuwa kiongozi anayelinda mipaka. Kwa kuanzia hapo Ertugrul alipopata hili eneo, alipopatiwa haya maeneo na kiongozi wa daula ya Saljukia, akaambiwa sasa utakuwa unalinda hii mipaka isivamiwe na dola ya watu wa Albizantia. Lakini haikuchukua muda mrefu, ikaenda huyu Ertugrul akafariki. Sasa baada ya kufariki ndio akaja kusimamia majukumu yale ambayo alikuwa akiyasimamia Ertugrul, akayasimamia mtoto wake ambaye anaitwa Uthman, akawa ni sayyidan ala ashiratihi wa hakiman, na akawa ni hakimu katika zile manatik, yale maeneo ambayo kwamba wamepatiwa. Kwa hiyo Uthmani akawa amechukua nafasi ya baba yake kwa ajili ya kutawala na kulinda ile mipaka ya daula ya Saljukia. Na hakika Uthmani akavuma sana kumshinda hata baba yake. Wanasema Uthman alikuwa na aina pekee katika kuongoza zile hamalati alaskaria, vile vikosi, na namna ya kufanya hujumu, kuvamia, namna ya kupigana na Wamongoli na dola ya Bizantia. Hakika alikuwa na njia yake pekee sana, akawa ni mtu mashuhuri sana mpaka kiongozi Alauddin akampenda sana huyu Uthman. Kwa hiyo ikaenda hiyo kiongozi huyo Alauddin akazidi kumsogeza Uthman katika nafasi ya juu baada ya kuona kwamba kijana anaweza kazi ya kupambana na dola ya Bizantia, anaweza kupambana na hawa Mongoli. Lakini malengo ya Uthman ilikuwa ni kutafuta dola ya haya makabila ya Kituruki, kutafuta ad-dawlatu lil-atrak, ndio ilikuwa lengo lake, pate dola ambayo Waturuki wote wanyonge, watu madhaifu watapata sehemu ya kuishi. Hakika alifanya kazi kubwa sana. Ilikuwa moja ya malengo yake aende akachukue mji mmoja ambao ulikuwa unaitwa Bursa. Mji huu alijaribu kuuchukua, lakini lam yatamakkan min fathiha, hakuweza kufungua mji huu. Inasemekana aliyekuja kufungua mji wa Bursa alikuwa ni mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Urukhan. Kwa hiyo malengo yake makubwa sana ilikuwa ni apate dola ili aweze kueneza, mwenyewe anasema linanshura aladalata, ili tueneze uadilifu katika ulimwengu. Hayo ndio ilikuwa malengo makubwa ya muasisi huyu Uthman wa dola ya Uthman. Lakini tukumbuke pia sisi Waislamu kwamba dola ya ad-daulatu Uthmania, pamoja na khilafu zilizokuwa kwa wanawachuoni kwamba kwa nini utawala uhame kutoka Abbasia, katika dola ya Abbasia uhame uende katika dola ya Uthmania, lakini wako baadhi ya wanachuoni wasema asili hasa ya dola ya Uthmania kupata nafasi na ikawa ndio dola kubwa yenye kutegemewa, kiongozi aliyekuwa anatawala katika dola ya Abbasia aliamua kujiuzulu madaraka yote, akaamua kuwakabidhi Uthmania. Lakini daula Uthmania ndio dola pekee ambayo iliwahi, ndio iliyofungua mji wa Konstantinia ambao katika zama za sasa unaitwa Istanbul. Katika zama za leo unaitwa Istanbul. Mji huu dola za Kiislamu zilizopita zilijaribu kufungua lakini zilishindwa. Na iko hadithi ambayo kaipokea Al-Imamu Ahmad fi al-Musnad wa ghairihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taftahanna al-Qustantiniya, Kwamba wallahi mtakuja kuifungua nyinyi Al-Qustantinia. Kisha Mtume akasema fala ni'mal amiru amiruha wala ni'mal jaishu dhalika aljaishu. Mtume asema itafunguliwa Konstantinia, hakika yule kiongozi ambaye atafungua Konstantinia atakuwa ni kiongozi bora, halafu jeshi ambalo litafungua Konstantinia ndio litakuwa jeshi bora kabisa katika Uislamu, na jeshi hilo lilikuwa ni jeshi la Daulatu Uthmania. Sikumbuke alikuwa ni mtawala gani ambaye alikwenda kufungua Konstantinia, lakini alikuwa ni mmoja katika watawala wa Daulatu Uthmania, ndio waliokwenda kufungua mji wa Konstantinia, hali ya kuwa dola mbalimbali za Kiislamu zilizopita zilishindwa kufungua mji huo wa Al-Konstantinia. Kwa hiyo ni moja katika miza, yani zile sifa ambazo zinaipambanua dola ya Uthmani na dola zingine, kwamba ilifanikiwa kwenda kufungua mji wa Konstantinia. Na baada ya kufariki kwa Uthmani, huyu alifariki akiwa takriban ana miaka 42. Alikuja kutawala baada yake alikuwa ni mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Orhan. Orhan huyu ndio mtoto wa kwanza wa Uthman ambaye ndiye aliyekuja sasa kuipangilia na kuweka nidhamu ndani ya dola ya Uthman. Na inasemekana huyu ndio wa kwanza ambaye alianzisha jeshi linaloitwa Aljeishu Inkisharia, yani jeshi la vijana ambao wanaandaliwa, wanakuwa kambini, wanapata mafunzo maalum, muda wote hawa wakihitajika wako tayari. Kwa hiyo Orhan alikuja kufanya kazi hiyo baada ya kufariki kwa baba yake, na baada ya Orhan wakafuata vijana wengine mpaka kuja kuporomoka kwa dola hiyo. Na alhamdulillah dola hii ni kwamba ilifanikiwa kufungua miji mbalimbali. Ilijaribu kuchukua kila. Kila ni hizi tunaita kama tunaita kambi au ngome hizi za watu wa dola ya Bizantia na maeneo mengine. Kwa hiyo dola hii iliweza kutanuka, ilifika mpaka Ulaya, lakini pia ilifika mpaka Asia. Kwa nini? Kwa sababu walifanya jitihada kubwa sana. Ilikuwa ni dola ambayo tamayazat an baqiyati duwal, yani ilipambanuka kwa zile harakati zake na dola zingine. Na kuna miongoni mwa sababu ambazo sasa zimefanya dola hii kudhoofika, awamilu dhafi fi daulati al-Uthmania, sababu ya kudhoofika dola hii mpaka kuja kuporomoka. Kwanza, dola hii ya Uthmani ilipatwa na udhaifu mwingi sana, hasa kwa watawala wake, na hivi ndivyo dola nyingi za Kiislamu zimeporomoka, kuanzia daulatu Uthmania, sijui daulatul Abbasia ya kwanza, ya pili, daulatu Umawiya ambayo pia ilikwenda kuanzishwa katika baadhi ya miji ya Ufaransa, pia iliporomoka kwa sababu kuna sababu ndogo ndogo ambazo sisi Waislamu tunaziona ni ndogo, lakini hakika zina madhara makubwa sana. Miongoni mwa sababu zilizofanya daula Uthmania kudhoofika mpaka kufikia hatua kusambaratika kabisa ni al-imhalu fil adala wadhabti wa husnu siyasa, wa sababuhu adamu tafwidhi isnadi al-umuri ila ahliha al-akifa. Ni kwamba miongoni mwa sababu za kuporomoka kwa dola hii ni kule kuzembea katika uadilifu, kudhibiti majambo, husnu siasa. Walikuwa pia uongozi wao baada ya kipindi hicho, baada ya dola kutawala miaka mingi, ikawa husnu siasa Ule utawala mzuri, uongozi mzuri ukawa umepungua. Lakini pia adamu tafwidhi isnadi al-umuri, kuto kuyapeleka na kuyaegemeza majambo kwa watu wake, ila ahliha, kwa watu wake ambao kwamba wanaendana na majambo hayo. Hii ikawa ni moja ya sababu ya wao kuporomoka, adamu tafwidhi al-umuri ila al-akfai, kwa wale watu ambao sasa ni watu wake wanaoendana na majambo hayo. Lakini jambo lingine, almusamaha fi almushawara warra'i watadrib, wasababuhu alujbu walkibru fi ahli alhukmi wastinkafuhum an musahabati alulama walhukama. Ilikuwa wanazembea pia katika kutaka ushauri, kupeana ushauri. Kila mtu hataki ushauri kwa mwenzake. Kwa nini? Sababu yake ilikuwa kwamba ni al-ujbu wal-kibru, ili kujiona, kiburi, wastinkafuhum, na kule kujikweza, an musahabati al-ulama wal-hukama, wakaacha kusuhubiana na wanaoshuoni na watu wenye hikma zao. Japo kuna kauli inasema tuukhadhu alhikma walau min afwahi almajanin, hikma huchukuliwa hata kama kwenye vinywa vya wendawazimu. Na mwingine mwendawazimu aweza kutamka neno lina hikma kumshinda mtu ambaye ana akili zake. Kwa hiyo ujubu na alkibru wastinkaf, kiburi, kuto kutaka rai, kuto kusuhubiana na mashehe maulama, kutaka ushauri, ikawa ni moja ya sababu ya kudhoofika kwa dola hii na mwisho kabisa kupotea katika ardhi. Na miongoni mwa sababu kubwa hasa ni kupenda wanawake. Katika hili watu wengi, viongozi wengi wanajaribiwa sana na mtihani huu, kuzama katika starehe, anasa, kupenda uzinzi, kupenda uzinifu. Sasa muda huo majukumu ya kidola mnakuwa hamshughuliki na masala ya vita, hamshughuliki na kulinda mipaka, kwa sababu watu wote wamezama katika starehe. Miongoni mwa sababu za kudhoofika dola hii ni fasadul idara, zile idara nazo zikaanza kudhoofika, watu wapenda rushwa, ufisadi mwingi, watu waiba nafasi zao, mtu ana nafasi yake anauza. Kama ni hakimu akawa hahukumu kwa uadilifu. Halafu kwa sababu ile dola pia ilikuwa ni kubwa sana, ikawa kuna baadhi sasa ya watawala, ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanamega vijieneo, wanajitenga. Ndio utakuta baada ya dola ya Uthmani kuna duwailatu, vidola vidogo vidogo ambavyo vimekuja kujitenga, vimejitoa katika dola ya Uthman, vikawa vinaanzisha dola yao yenyewe. Kwa hizi ni moja ya sababu zilizofanya dola hii ya Uthmani kudhoofika. Kwa majambo haya si kwa maana labda twasoma tu twaeleza tu, lakini twapata mafunzo kwamba kumbe wenzetu walianza mbali, walifikia mbali, lakini mwisho tena walirudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu ambao ulijitokeza katika safu zao. Lakini kwa hakika ad-daulatu Uthmania ni dola kubwa sana katika dola za Kiislamu ambazo zimefanya makubwa na ambazo zimefanikiwa kwenda kuchukua mji